Worst of the worst criminal aliens in the USA wameshikwa na ICE, wako karibu kudeportiwa. Department of Homeland Security saa hii ina work na ICE na ina publish list ya kila country na the worst of the worst criminals, mtu wangu. Na Wakenya hatujaponea. Sisi tuko among wale zile countries ziko na watu wengi sana. Nikusomee list hapa hivi. Tanzania kwa list iko na watu wawili. Uganda iko na watu watatu. Kenya iko na watu 15. Somalia iko na watu 23. Eish, you guy, my guy. So hawa say hii ni story ya mass deportation inaendelea. So ujue na ujue mazee, criminal record hapa itakupeleka mbaya. Tulan, hili nimefanya hii ndio tulan, mtu wangu. Stay away from these things. Hata ndawasomea. Ndawasomea zile manini wasa wako convicted na nini, ndio ujue ukishikwa na hiyo kitu ni kunoma, ni kungori, ni kundialala. Eh? Kuna jamaa hapo anaitwa jamaa kwetu hapa Springs anaitwa Alfred Obiero. Eh? Alishikwa na assault, DUI na domestic violence. Ako kwa hiyo list, worst of the worst. Wa pili ni jamaa wa nini wa California, Chowchilla, California, anajiita Bethwel Gadhu, robbery. Watatu ni jamaa anajiita Patrick Mwangi. Patrick Mwangi ameshuka, ni mtu wa San Antonio, Texas. DUI, liquor, pombe. Eh, huyo mwingine ni jamaa anaitwa Daniel Kadhi ameshikiwa Conroe, Texas. DUI, liquor. Mumesikia DUI ni ngapi? Hebu tu eh, huyo mwingine ni Isaac Githinji. Isaac Githinji ni wa Apache Junction pale Arizona. Ameshikwa nini? Flight to avoid prosecution na confinement. Alikimbia ndio asishikwe. Huyo mwingine anaitwa Moses Okoth. Eh, ako ni wa Nashville, Tennessee, ako convicted na aggravated assault with a weapon. Noma sana. Muski hizo vitu hao ni watu wameshikwa na hizo vitu wao wako wanaenda Kanairo. Hii ni deportation. Kitu serious to stay on the right side of the law. Mimi hakuna ni tu, tukae ridho tukae rada mtu wangu. Huyo mwingine anaitwa Clement Mulovi. Clement Mulovi ni wa Houston, Texas. Alishikwa na fraud. Sasa kuna jamaa mwingine hapa anajiita Mohamed Chekchekani. Ni wa San Pedro, California. Huyu ni kidnap minor, racketeering. Ni mswa RICO, Racketeering and Corrupt Organization Act. Ameshikwa na story ya RICO. Jamaa mwingine anaitwa Moffat Mureithi. Moffat Mureithi ni wa Seguin, Texas. Dangerous drugs. Kuna dem hapa hivi anajiita Naserian Montet. Montet ni wa Spanish Fork, Utah. Huyu ameshikwa na assault na violation of a court order. Alafu kuna Francis Mungai. Francis Mungai ni wa Burlington, Massachusetts. Ali receive stolen property. Chukua vitu zimeibiwa mtu wangu, itakutupa utakurudisha Kanairo. Eh? Mwingine anaitwa Anthony Karia. Anthony Karia ni wa Seattle, Washington. Fraud, false statement na hit and run. Hit and run. Tukiendelea tuko karibu kumaliza hiyo list ya watu 15. Kuna mwingine anaitwa Boniface Mboro, ni wa Marietta, Georgia. Huyu ameshikwa aggravated assault, weapon na stolen property. Hii list iko hapo public, kila mtu anaweza ona worst of the worst. Kuna mwingine anaitwa Kevin Gunyanyi. Gunyanyi ni wa Lancaster, Pennsylvania. Huyu ameshikwa na assault, threat, terroristic state offenses na simple assault. Alafu huyo last but not least ni Collins Keanche. Collins Keanche ni wa St. Cloud, Minnesota na ameshikwa na forgery of checks na money laundering. Umesikia zile machaji sawa sawa ameshikwa nazo mtu wangu. So wewe kama wewe chunga, huna makara. Wewe ni mtu uko na ka green card. Eh? Ka DUI mliona hapo DUI itakurudisha Kanairo. Itakurudisha Kanairo. Ni kunoma. So bro, chukua Uber, kaa on the right side of the law mtu wangu. Juu ni kunoma, ni kunoma. Hawa wasee wamedetainiwa, hawa wasee ni wako kwa nini? Na ukiwekwa kwa hii list ya worst of the worst, mtu wangu, inamaanisha ushaenda wewe. Eh? Ni ndege wanaweka mafuta uende. So tafadhali let's be safe, let's stay on the right side of the law na tuache kuchafua mazee. Tumechafua. Yaani kwa hiyo list yote ya hizo ma countries Kenya iko one of the ones iko na the highest numbers. Najua Tuko na jirani hapo Somalia anatusaidia, lakini mtu wangu tukae on the right side of the law. Noma sana.